Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabi dhawi sharaf alazim. Waislam, leo nitatoa wasia mfupi sana na nitatoa wasia muhimu sana katika maisha yetu sisi Waislamu wa zama hizi. Wengi wao tumekuwa tumechukiana, hatupendani, mtu hapendi maendeleo ya mwenzake, mtu hapendi kumwona mwenzake anafanikiwa, mapenzi hayapo, la undugu haupo. Mmoja katika washairi anasema, taghayyarat almawaddata walikhau wa qalla as-sidqa wa inqata'a ar-raja'u wa aslamani az-zamani ila sadiqin kathirul ghadri laysa lahu ri'a'u akhillahu idha stayfa anhu wa a'da'u idha nazala al-bala'u yudimuna almahabba kama ra'auni wa yabqa alghudra ma baqiya alliqa'u. Mshairi anasema taghayyarat almawaddata walikha'u, mapenzi leo yamebadilika na undugu umebadilika, haupo. Wa qalla sidqi wa inqata'a arraja'u, na ukweli umekuwa haba, ukweli haupo, undugu haupo, Uislamu haupo. Washaimatuka samahatu walwafa taghayyarat almawaddata walikha'u, mapenzi yamebadilika na undugu haupo. Wa qalla sidqi wa inqata'a arraja'u, ukweli, matarajio yote hayapo leo. Wanasema wa qalla sidqi wa inqata'a arraja'u, anasema matarajio yamekatika. Wa aslamani zamani ila sadiqin kathirul ghadri laysa lahu ri'a'u. Utaona watu wanachukiana, watu wanatembea uchi, watu wanasemana kwa mabaya, watu hawapendi maendeleo ya mwenzake. Akhillahu idha staifu anhu, anasema ni ndugu yangu mimi na yeye ninapomnufaisha kwa kitu. Lakini wa aadau idha nazala albalau, ninapokutwa na matatizo sasa mimi na yeye hatujuani. Lakini ninapomsaidia, ndugu yangu alhabib. Lakini ninapokutwa na matatizo mimi na yeye ni maadui. Akhillahu idha staifa anhu, ni maadui mimi na yeye ninapomnufaisha kwa jambo, nimempa mali, nimempa pesa, nimempa kitu, mimi na yeye ni marafiki, ni ndugu yangu. Lakini ni maadui mimi na yeye ninapokutwa na tatizo. Nikiumwa, unamjua mtu fulani, la simjui mimi, kwa sababu tayari nishapata maradhi, nishakuwa naumwa, kwa sababu tayari sina pesa. Lakini ninapokuwa nina pesa, marafiki wanakuja, watu wengi wanakuja, kwa sababu nina kitu. Mshairi anasema akhillahu idha staifa anhu wa a'da'u idha nazala albala'u yudimuna almahabba kama ra'auni, wanadumisha mapenzi wanaponiona. Wayabqa alghudra ma baqiya alliqa'u, lakini katika nyoyo zao kuna chuki. Wakiniona, alhabib, wewe ndio ulobakia bana, wewe ndio tunakutegemea bana. Lakini nikiondoka tu, hana lolote wala sikushughulishe kitu. Haya ndo mapenzi ya leo. Huu ndo ndugu ambao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliotangaza. Haya ndo mambo ambayo tunatakiwa tufanye katika Uislamu. Leo Waislamu tunachukiana sana, Waislamu hatupendani, Waislamu umebaki Uislamu wetu kwenye majina na mavazi tu, kanzu kubwa, kofia kubwa, vilema vikubwa, lakini undugu katika Uislamu haupo. Nyoyo zetu zimeota kutu, nyoyo zetu zimeota kutu. Fi qulubihim maradhun fazadahumullahu maradhun walahum adhabun alim. Waislamu tupendane, Waislamu tuwe kitu kimoja, Waislamu tusaidiane katika mambo ya dawa na katika mambo ya dini na katika mambo ya jamii. Mwenyezi Mungu atatujalia kheri inshallah. Tukiendelea kuchukiana hivi hivi, Uislamu wetu utakuwa ni kazi bure. Mwenyezi Mungu atujalie kheri inshallah. Huu ndo wasia wangu wa leo. Hakikisha unafuatilia darasa hizi kila wakati, kila inapotoka darasa hii usikose, ili uwe wa kwanza kuipata. Bonyeza neno subscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.